Ndugu wasikilizaji na watazamaji wetu, tuko katika msafara wa mheshimiwa mgombea kiti cha urais kupitia tiketi ya CCM Daktari Samia Suluhu Hassan. Na hapa tupo na kundi la Mama Samia Support. Mama Samia Support. Hawa ni wale ambao wanamsupport sana mheshimiwa mgombea kiti cha urais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa, unaitwa nani?
Kwa majina ni Doromenti Francis
Ehe. Ehe.
Ni katibu mkuu wa taasisi ya Mama Samia Support. Kwa majina ni Doromenti Francis Ngeyamu, ni katibu mkuu wa taasisi ya Mama Samia Support, kazi na tutasonga mbele.
Ndio. Ndio.
Sisi kama taasisi ya Mama Support tumejitoa kwa ajili ya kuzunguka na Mheshimiwa Rais kila sehemu, kila kona, kila mkoa, kila wilaya, kila kata, kila mtaa atakapokanyaga nasi tupo. Na sio tu hawa ni viongozi wa kitaifa, mimi nikiambatana na mwenyekiti wangu tunazunguka Tanzania nzima, lakini hapo makundi mengine kule mikoani, wilayani, kwenye kata, ambao pia wenyewe wanahusiana na hamasa ya kumpigia Mheshimiwa Rais pamoja na wabunge wa Chama cha Mapinduzi.
Lakini katika mizunguko yenu toka pale kampeni za mheshimiwa rais ziendelee au zilitoka pale vipi, mnaonaje? Watu au wananchi wanazungumzaje kuhusiana na kampeni hii?
Asante sana kwa swali zuri, swali zuri mheshimiwa. Nakumbuka tulianzia katika uzinduzi wa kampeni hizi pale Kawe, Dar es Salaam. Tangu hapo tukaja Morogoro, tukazunguka Morogoro mikoa yote, wilaya zote, lakini pia tumetoka hapo tumeenda Dodoma, Dodoma tumekuja Mbeya na kesho tunakwenda Njombe na Iringa. Na naweza nikasema kwamba katika safari zetu zote na tulipopita na Mheshimiwa Rais, wananchi wamevunja rekodi ambayo sijawahi kuona. Nikumbuka pale Kawe watu walikuwa wengi wamefurika, lakini tumekuja pale Gairo, kila mtu aliona mkoa wa Morogoro, watu walikuwa wengi mno kiasi kwamba Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe alipagawa na akasema kwamba sijawahi kuona na haijawahi kutokea umati mkubwa namna hiyo. Tumekuja Dodoma pale, nakumbuka pale Kondoa watu walikuwa wengi mno, Chamwino walikuwa wengi mno, Dodoma mjini watu wengi mno, Mbeya hasa pale Mbeya mjini, Mbalizi na Mbeya mjini watu wamefurika wengi mno. Rais amepata surprise na jana kaidi kusema kwamba kwa zawadi hii na zawadia mataa jiji la Mbeya ukafanya biashara masaa 24 bila kulala. Ni surprise, si kwenye ilani ya chama, ni surprise ambapo na Mbeya kwa mafuriko na kwa jinsi watu wamejitokeza kumsupport Mheshimiwa Rais, wakihakikisha kwamba Oktoba 29 mama rais anapata kura za kishindo zaidi ya asilimia 98 ambayo kutokea. Asante.
Zaidi tunaona kwamba kila mkoa tulikuwa tunakwenda, hali ya mabadiliko ya wananchi ikiongezeka mkoa hadi mkoa. Unaweza kusema Morogoro ndio wa kwanza, lakini ukienda Dodoma, sasa Dodoma ndio wa kwanza. Ukiniambia ndio kabisa Mbeya imemaliza, naweza kusema Mbeya imemaliza, lakini hatujui tutakwenda na kuwaje. Kadri inavyoelekea hasa mikoa hadi mikoa, hali ya ongezeko wa watu wanavyomlaki mheshimiwa mgombea wa kiti cha urais kupitia tiketi ya CCM inazidi kuongezeka. Hapo tunaona jinsi gani Watanzania wanavyompenda mheshimiwa mgombea wa kiti cha urais Daktari Samia Suluhu Hassan. Vipi, unataka kuambia nini sasa umma huu wanakusema kwa muda huu ambao wengine hawajajaliwa kufika katika viwanja vya kampeni?
Ndugu mwandishi wa habari, kwanza nikumbushe kwamba umati ambao umekuwa ukiongezeka mkoa kwa mkoa si jambo ambalo limekuja kwamba limekuja ghafla. Ni jambo ambalo kutokana na utendaji kazi wa Mheshimiwa Rais ametimiza kila sehemu, kila mkoa ametenda mambo ambayo hayakufikirika. Ukianzia kwa mfano Morogoro, ametenda vitu aina mbalimbali, kabisa SGR mpaka Dodoma, na watu wanafurika. Mbeya ametenda mambo mengi mno na ameahidi vitu vya kufanya, kwa watu wanakuja kwa sababu Mheshimiwa Rais katimiza kila kitu na wana matumaini na yeye.
Ndio maana watu wanasema au nasema Oktoba tunatiki, tunaitika, Oktoba tunaitika na kutiki, kama vile ambavyo unavyo. Lakini hayuko peke yake, tupo na Bi Mariam. Bi Mariam, karibu. Huyu naye yuko katika kumsapoti Mama Samia Suluhu Hassan, ahakikishe mama anakwenda Ikulu na aende kuwatendea Watanzania tena mengine aliko. Ni unasemaje bibi? Bibi anaitwa nani?
Kwa majina naitwa Bi Mariam Ali Mohamed, ni katibu wa hamasa nyanda za juu kusini, ni taasisi ya Mama Samia Sapoti Kazi na Utu. Tupo kwa ajili ya kumsapoti Mama Samia Suluhu Hassan.
Kadiri ambavyo katibu hamasa, kadiri ambavyo tulipoanza pale katika msafara wa kampeni wa mheshimiwa mgombea kiti cha urais Daktari Samia Suluhu Hassan, vipi unaonaje hali yake ilivyokuwa ikiendelea na hapa bado tunaendelea?
Kwa kusema ukweli, kwa maana kutoka tulipoanza kampeni Na Mheshimiwa Rais kuanzia pale uwanja wa Kawe Dar es Salaam mpaka leo tukiwa katika mkoa wa Mbeya, tumetokea wilaya ya Rungwe tunaelekea Mbarali.
Sauti.
Hali si ya kuelezea kwa namna ya kawaida, yaani ni ya kutisha mno.
Ehe. Safari kuelekea uchaguzi bado inaendelea, na hapa tarehe 29 Oktoba wananchi wanasema wanakwenda kutiki kama hivi. Oktoba tunaitika na kutiki.
Na tuna
Sasa unaweza kuambia nini wananchi wanakusema kwa muda kutokana na kauli hii?
kwa kweli wananchi, mimi nawasisitiza, so nawasisitiza inapofika tarehe 29 mwezi wa 10 Oktoba tukatiki kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi alizozifanya za kutisha, na tumeziona zinaonekana, zinajieleza, kazi zinajieleza.
Sasa twende sasa tujue neno hili kazi na utu, kazi na utu. Hebu wape fasiri ya hawa wanakutazama kwa muda, wengine hawajui kwa nini mama ameteua kauli hii kazi na utu.
Kwa kawaida tumezoea kusikia kauli mbiu za kila namna, lakini kauli mbiu ya mwaka huu ya Mama Samia ya kazi na utu inamaanisha kwamba bila utu hakuna maendeleo. Watanzania tuelewe utu ni nini, na utu unaanzia kwenye moyo. Tumsapoti Mama Samia kuanzia kwenye moyo ili atimize yale ambayo ameyakusudia ndani ya Tanzania yetu. Mama Samia tuko tayari kumsapoti kwa sababu umeonyesha utu, kwa sababu wewe ni namba moja na utu tumeona ndani yako Mheshimiwa Rais.
Lakini inawezekana hii kauli imetoholewa ndani ya dini. Hebu tueleze Watanzania ikoje hii kauli kama imetoholewa ndani ya dini?
Ni hakika, maana kauli ya kazi na utu hata kwenye vitabu vya dini imeongelewa, kwa maana mtu asiyekuwa na utu hawezi akatenda haki mahali popote. Watanzania tuwe na utu ili tutende haki kila eneo. Unapodhaminiwa kwenye taasisi yoyote, kwenye kazi yoyote, nafasi yoyote, tutumie utu ili tutimize yale ambayo tumekusudiwa na Mheshimiwa Rais na Mungu aliyotukusudia kutupa kuwaongoza wengine. Bila utu hakuna kinachowezekana.
Kama vile na mimi niongezee katika haya mambo aliyozungumza huyu mwanaharakati ndani ya msafara huu wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kazi na utu.
Tunasonga mbele.
Kazi na utu, kwanza tunasonga mbele. Kazi na utu, kazi yoyote bila utu, kuwa bila kuwa na morality, kuwa na moral aspect, huwezi ukafanikiwa katika suala zima la maendeleo. Kama daktari anatakiwa awe na utu, kama mwalimu anatakiwa awe na utu, hakimu anatakiwa awe na utu. Bila utu mambo hayaendi. Kama hana utu hakimu, ndipo atakapoomba rushwa. Kama hana utu daktari, ndipo atakapozini mgonjwa. Kama hana utu mwalimu, ndipo atakapotembea na mwanafunzi wake. Maana hiyo, kwa munajabu, kwa munasabu huo, maendeleo hayatakuwepo. Ndio maana kauli hii ni kauli inayofikirika kwa undani, kwa uzuri zaidi. Tumuunge mkono Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kauli nzuri kama hii, na mfanyakazi yoyote hata yule mwajiri aliyojiajiriwa binafsi, sekta binafsi, awe na kauli hiyo aende nayo moja kwa moja ili tufikie katika hatamu ya maendeleo yaliyokusudiwa katika nchi hii. Neno moja kwa wapiga kura kuelekea tarehe 29 mwezi wa 10 2025.
Neno langu la mwanzo na la mwisho, nawaomba na kuwasihi, tuna sababu ya kumpigia kura Mama Samia sapoti, kwa sababu Mama Samia Suluhu Hassan rais wetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu tunazo na nia tunayo, na ametufanyia kazi, amefanya mengi. Tarehe 29 mwezi wa 10 tukatiki kwa Mama Samia Suluhu Hassan na wagombea wa ubunge na wa madiwani wote.
Lakini kubwa zaidi nalo linalotia hamasa zaidi, kauli ile ya mheshimiwa mgombea urais kupitia tiketi ya CCM, anasema bima ya afya bure kwa watu wasiokuwa na uwezo, lakini kwa majaribio. Akiona jaribio limefanikiwa, basi kwa bima ya afya ni bure. Unasemaje kuhusiana na swala hili ambalo lililozungumzwa na mheshimiwa mgombea kiti cha urais Daktari Samia Suluhu Hassan?
Kwa kweli atakuwa amewagusa Watanzania walio wengi kulingana na hali ya Watanzania tuliokuwa nayo. Sisi tunamwombea Mwenyezi Mungu amfikishe tarehe 29 mwezi wa 10 tukatiki na lile aliloliazimia kwa wananchi likatimie, kwa sababu tunakia na Mama Samia analiweza na anaweza zaidi ya 100%.
Ni mimi Abdalla Ahmed Abdalla Mkanariri, afisa habari wa mkoa wa Morogoro, nikiwa ndani ya msafara wa Mheshimiwa Daktari Mgombea urais kiti kupitia tiketi ya CCM. Shukrani jazil, shukrani jazil. Asante sana, asante sana. Basi neno moja kwa Mheshimiwa Rais, anasema kwa neno moja kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunamwita rais sababu umeshakubalika na jamii.
Ni rais kwa sababu tarehe 29 tunaenda kutika Mama Samia Suluhu Hassan. Neno moja kwa mama yangu, kwa sababu tunakupenda sana kama taasisi ya Mama Samia Support kazi na utu. Tuko na wewe bega kwa bega kuanzia mkoa hadi wilaya hadi kata uliko mama, na sisi tupo kama taasisi tunakusapoti kama taasisi ya Mama Samia Support kazi na utu, iwe mchana iwe usiku, liwe jua liwe mvua, tuko na wewe bega kwa bega, Mama Samia Support.
Shukrani, shukrani, asante sana. Tunasema Jamhuri ya Muungano, kazi iendelee, iwe jua iwe jua iwe jua iwe mvua. Tulia Ackson yupo, iwe jua iwe mvua. Dr. Nchimbi yupo, iwe jua iwe mvua. Daktari bingwa Samia Suluhu Hassan yupo kuwapigania Watanzania. Tutataka tujue wananchi wanaelewa nini kuhusiana na hawa viongozi mashuhuri, viongozi hawa watatu ambao ndio watakaweza kupeperusha bendera kupitia tiketi ya CCM katika nchi hii ya Tanzania. Tukiwa bado katika jiji hili la Mbeya, tukiwa bado katika jiji hili la Mbeya na Mama Samia Group, Mama Samia Support 2025, lakini katika msafara watu wa kampeni hapa tumekutana na baadhi ya viongozi wa Mama Samia Support. Vipi, unataka kuzungumza nini kuhusiana na kampeni hii ya Mama Samia Suluhu Hassan?
Kwa majina naitwa Bi Mariam Ali Mohamed, ni katibu wa taasisi ya Mama Samia Support kazi na utu wilaya ya Vijijini. Nipo kwenye taasisi, kwenye kazi kusapoti Mama Samia kwenye kampeni kuanzia siku ya kwanza Kawe mpaka tunapoenda kuhitimisha tena kampeni.
Katika msafara huu vipi, unaonaje mwitikio wa watu kwa ujumla?
Hakika mwaka huu kumetisha. CCM wamejipanga na sisi tumejipanga, hatuachi hata moja.
Vipi mheshimiwa, unaitwa nani?
Kwa jina Dormenti Francis Geyao, ni katibu mkuu wa taasisi ya Mama Kazi na Utu Wasonga Mbele.
Ndio, ndio.
Nilikuwa nimeambatana na mwenyekiti wa taifa ndugu David Mayanga, lakini pia na kiongozi wa kanda Comrade Mariam. Sisi kama taasisi ya Mama Support tumejitoa tangu siku ya kwanza kampeni zinazinduliwa pale Kawe kama alivyosema kiongozi mwenzangu, na tunaenda kujitoa na tumesema kwamba iwe kwenye gari tutalala, iwe juu ya mti tutalala, iwe nini, hatujali chochote kile. Tumejitoa kwa ajili ya kutembea na Mheshimiwa Rais, kumsupport popote pale, kila kona, kila sehemu, kuanzia ngazi ya mkoa, wilaya pamoja na kata. Na sisi tulikuwa tumeambatana hivi na viongozi wa kitaifa, lakini pia kule mikoani kuna viongozi mbalimbali ambao wanatupokea kule kwa ajili ya kutoa hamasa ya kumpiga Mheshimiwa Rais, lakini pia hamasa ameonyesha Mheshimiwa Rais mwenyewe. Ukiangalia kampeni zake zote, wakati anafika na helikopta ya Chama cha Mapinduzi ambayo inatembea ikipeperusha bendera hiyo kuonyesha kwamba Mheshimiwa Rais ametimiza ilani ya Chama cha Mapinduzi aliyoahidi mwaka 2020 na 25, na sasa tumpe miaka mingine mitano akatekeleze ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani inayotisha, ilani ambayo haijawahi kutokea 2025 hadi 2030. Asante.
Na hapo tunaona viongozi watatu mahiri ambao tunaona Daktari Samia Suluhu Hassan, Daktari Mweledi, daktari ambaye aliyeipambania Tanzania mpaka Tanzania inayoonekana katika swala la maendeleo kama haya ambayo tunayaona Watanzania wakifurahia. Pili yako tunamwona Dr. Nchimbi na hapa Dr. Tulia Ackson. Hawa ni viongozi wanne wenye roho zinazofanana. Unaweza kuwaelezea nini sasa hawa viongozi ukianza na Daktari Samia Suluhu Hassan?
Asante. Kwanza huyu mama Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, naweza nikasema kwamba ni daktari wa diplomasia. Ni daktari aliyeiva diplomasia, na mnakumbuka wakati anachukua nchi mwaka 2021, nchi haikuwa katika sehemu ya maelewano, lakini Mheshimiwa Rais akaja na 4R, ambapo alikuja na 4R mojawapo ilikuwa ni maridhiano. Of course, yale maridhiano yamefanyika kwa kiasi kubwa.
Na akafanya reforms katika za uchaguzi. Na kuja kwa Mheshimiwa Tulia, kwa nini naweza kusema maridhiano? Kwa sababu Mheshimiwa Tulia ndiye alikuwa spika wa bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huyo ndio mtu ambaye alipokea hiyo sheria maridhiano na kuifanyia marekebisho pale bungeni, baada ya vifungo vya kiuchaguzi vikarekebishwa na watu wote, makundi yote, vyama vya siasa vyote vikaweza kupata nafasi sawa katika uchaguzi wa 2025 pamoja na chaguzi zinazokuja. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Mheshimiwa Rais na Dkt. Samia ni bingwa wa diplomasia ambaye ametenda mambo ajabu, ametenda kubwa mno, lakini pia ndio kwa Mheshimiwa Dr. Nchimbi.
Baada ya kumwelezea Daktari Samia Suluhu Hassan, nimesema wana roho zinazofanana. Hata tuje kwa Daktari Nchimbi. Daktari Nchimbi huyu hapa ambaye ndiye naye mgombea mwenza wa Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuwapambania wananchi wanakuwa na maisha mazuri. Unamwelezeaje Daktari Nchimbi?
Asante, asante. Rais, hili ni jina ambalo limetukuka na linafahamika kwa kila Mtanzania, sio jina geni kwa mtu yeyote kutokana na umahiri wake wa kidiplomasia. Kama nilivyosema kwa Mheshimiwa Dkt. Samia ni daktari wa kidiplomasia, lakini pia huyu sasa ni daktari ambaye amekuwa mwanadiplomasia mahiri tangu akiwa mbunge, akaja sasa nyadhifa mbalimbali na baadaye kuwa balozi. Ni kiongozi ambaye amesimama imara, ni kiongozi anasimamia demokrasia, ni kiongozi ambaye haiba yake inashabihiana na Mheshimiwa Dkt. Samia, ambapo naamini katika taifa letu haki, demokrasia, utu, kama alivyosema kwamba kazi na utu, utu utakuwa ni hali ya juu,
Naingia kumuuliza swali.
Ngoja ngoja nimalize.
demokrasia hali ya juu, pamoja na haki kama alivyosema Mheshimiwa Rais utakuwa kiwango cha juu.
Hawa wote ni madaktari, tunashuhudia kuona hawa wote ni madaktari. Daktari Samia Suluhu Hassan, Daktari Nchimbi na huyu ni Daktari Tulia Ackson. Unamwelezeaje kuhusiana na hali ya mambo wake?
Asante. Huyu ni surprise nyingine kwa Tanzania.
Ndio huyu hapa.
Dr.
Taifa kumuuliza katibu wangu unaonaje hii kauli ya hii hali ya kufungwa viwanda vya chai hapa katika jimbo la Rungwe?
Tulia Ackson kama tunamfahamu jinsi alivyosimamia bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tangu alipopokea kutoka kwa hayati spika wa bunge mstaafu Job Ndugai. Yeye amefanya makubwa sana, amerejesha, amerudisha bunge katika demokrasia hali ya juu, kila mtu amepata haki yake.
Umeipokeaje hii hali na majibu ya rais unayapambanuaje baina ya wananchi?
Lakini sio tu, kuna sheria mbalimbali ambazo zimeletwa pale kwa serikalini na yeye huzijadili na kuzipitisha.
Jibu mheshimiwa rais unaionaje?
Sheria mojawapo ni sheria matokeo na maridhiano yaliyofanyika na Mheshimiwa Rais pamoja na vyama vya upinzani,
Nenda kaulize.
Ndio ili jimbo kuendelea.
basi yakafanyika marekebisho katika vifungu mbalimbali. Vyote vilisimamiwa na daktari wa sheria huyu, Daktari Tulia Ackson.
Nenda.
Kwa ni mama mahiri, ni mama ambaye amejizatiti katika kusimamia haki, ni mama ambaye amejizatiti
Ngoja nakutajia mwenyekiti eh?
Mwenyekiti Taifa Mama Samia Support David Mayanga.
kusimamia sheria, ni mama ambaye anatamani kuona taifa letu linakuwa na utu wa hali ya juu.
Na sasa tumkaribishe mwenyekiti wa Mama Samia Support David Mayanga akimoji swali moja yule pale mzungumzaji.
Mtangazaji, nashukuru kutupatia kipindi hichi. Nina maswali moja kuu kwa katibu wangu wa taifa Mama Samia Support, kazi na utu, tunasonga mbele. Kwa majina anaitwa David Edison Mayanga, mwenyekiti taifa Mama Samia Support. Ninamuuliza swali katibu wangu wa taifa. Leo hii tulikuwa pale katika jimbo la Rungwe. Sawa, wananchi wengi walikuwa walalamikia ufungaji wa kiwanda cha chai na inaathiri uchumi. Hii kauli unaiona aje na majibu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Na imani majibu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yalikuwa ni majibu mazuri. Je, we unayapokeaje na unaweza ukatafsiri katika kiwango kipi juu ya majibu ya kuhusu kufungwa kwa kiwanda cha chai ambao uchumi wa Wanarungwe tunakuwa uko chini zaidi? Naomba majibu Mheshimiwa Katibu wa chama.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mama Samia Support, kaza tunasonga mbele. Kwanza niseme kwamba ilikuwa ni hatua kupongeza na kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia kwa kile alichokifanya. Kama nakumbuka ile ni hoja ambayo iliombwa na Mheshimiwa mbunge wa kule Rungwe, akaongea swala la kiwanda cha chai kufungwa. Mheshimiwa Rais hakufumba mdomo wala kusubiri kutoa majibu. Pale pale on the spot akatoa majibu na kusema kwamba ili jambo atalifanya kwa ukaribu na kulishughulikia ili kile kiwanda kiweze, kama kimemshinda mwekezaji, kirudi kwa ushirika, au kama mwekezaji anaweza basi fanye kazi, na ameagiza ile jambo itatuliwe ili wananchi ajira zile ziendelee kuwepo. Kwa hiyo ni jambo la kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu amejibu na ametoa haja ya watu wengi, kwa sababu watu wengi walikuwa wakililia jambo hilo wakisema kwamba kiwanda kimefungwa, ajira hazipo tena, au ushuru umepungua. Lakini Mheshimiwa Rais akaja majibu sahihi ya kuhusu kiwanda hicho cha chai, na nimpongeze, mshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa majibu mazuri, na mimi wana Rungwe wote wamefurahi, na hii nimeshuhudia kwa macho yangu mwenyewe sikuhadithia, nikiwa pale Rungwe pale tukiambatana na viongozi wengine, Mheshimiwa Rais akajibu vizuri mno. Kwa hiyo tunampongeza, kumshukuru kwamba wana Rungwe watakuwa wamefurahi, sio wana Rungwe tu, wana Mbeya wote watakuwa wamefurahi jambo hilo, na naamini kura za kishindo kwa Mheshimiwa Dkt. Samia zitakuwa ni nyingi mno. Asante.
Sijui mwanadada unaweza kuyasapoti vipi maneno ya Daktari Samia Suluhu Hassan pindi ambapo pale alipokuwa akiongea na Wanarungwe kutokana na kufungwa kwa kiwanda?
Mimi namuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa sababu kwa hali ya Wanarungwe wanategemea sana chai na kilimo cha chai kwa Rungwe kina asilimia zaidi ya 35.
Kwa hiyo ni muhimu mno kwa kiwanda kile kufunguliwa, kwa sababu ya manufaa ya wananchi wa wilaya ya Rungwe na Watanzania kwa ujumla. Mimi namuunga Mheshimiwa Rais mkono kwa kauli yake aliyoitoa ya kwamba litolewe jibu kamili kuhusiana na kiwanda kile. Kama kimemshinda mwekezaji, basi arudishe kwenye Wanarungwe wenyewe wajue namna kufanyia kazi swala lake.
Shukrani, shukrani, shukrani jazili toka maeneo haya mji wa Mbeya, jiji la Mbeya. Ni mimi Abdalla Ahmed Abdalla Mkanalile.